Karibu katika chanel yetu ya Tanzania Drivers Media kupata habari, burudani na michezo. Usisahau kusubscribe, kulike channel yetu, kisha bonyeza kengele iliyopo chini ili kufurahia matukio zaidi.
Habari za muda huu mpenzi mtazamaji wa Tanzania Drivers Media, mimi ni mtangazaji wako Faisal Da Clever. Karibu sana katika channel yetu, na leo katika ofisi yetu tumetembelewa na moja ya madereva wakongwe wa transit ambao wanafanya safari zao nje ya nchi. Tungependa watazamaji wa kufahamu na waweze kujua wewe ni nani. Karibu.
Asante sana, asante sana ndugu mtangazaji Mr. Faisal. Kwanza nitoe shukrani za dhati kwa Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na nchi kwa kunipa uzima nanyi kwa ujumla na kuweza kutukutanisha siku hii ya leo katika ofisi pendwa ya media hii ya Tanzania Drivers. Kwa pamoja si hatuna budi kusema alhamdulillah. Kwa majina kama ulivyotangulia kuniuliza ndugu mtangazaji, naitwa Sharifu Mazrui. Kama ulivyotangulia kusema katika swala zima la udereva ni mkongwe kiasi fulani, nadiriki kusema hivyo kwa kuwa nimehudumu kazi za transit sasa wanakwenda mwaka wa 20. Kwa hiyo ukijumlisha na umri wangu niliokuwa nao itaonyesha kabisa kwamba nimeanza kazi ya udereva wa truck nikiwa na umri mdogo sana. Kwa this time na umri wa miaka 40, lakini unaona kwamba nimehudumu katika makampuni mbalimbali ndani ya nchi pamoja na nje ya nchi zaidi ya miaka takriban 20 sasa. Kwa hiyo nashukuru, nasema asante, nipo na nyinyi, napenda kushare nanyi idea ili kuweza kuona vipi itakuwa bora tasnia yetu na kuweza kutoka mahala tulipo kwenda katika hatua nyingine za ubora zaidi. Asante sana.
Sawa sawa. Mpenzi mtazamaji, tuna maswali machache ya kumuuliza Bwana Sharif. Tuna maswali machache ya kumuuliza ili tuweze kujua zaidi kwa undani nini kinaendelea katika tasnia hii ya udereva. Bwana Sharif, ningependa tuanze swali la kwanza kwamba sasa hivi kumekuwa kuna mlipuko wa COVID-19. Unazungumziaje katika swala zima la usafirishaji nje ya nchi na mlipuko huu wa COVID-19?
Nashukuru sana, nashukuru sana ndugu mtangazaji, hili tatizo lipo kwa kuwa limezungumzwa na idara, baadhi ya wakuu wa mikoa wamelizungumza na wametoa tahadhari kubwa. Baadhi ya nchi mbalimbali wanalizungumza na wanasimamia sana masuala mazima ya tahadhari. Kwa hiyo misemo ya kilugha Waswahili husema lisemwalo lipo, kama halipo laja. Kwa hiyo hii homa ya COVID-19 inazungumzwa sana, kwa hiyo tuseme tu ipo. Kikubwa ni tahadhari na kujikinga ili kuweza kuwa salama. Upande wa madereva niseme sisi ambao tunafanya transit ni sehemu ya riski sana katika swala zima la homa ya COVID-19, na ukichukulia kwamba kuna baadhi ya mifumo ya mavazi katika makusanyiko hii, tunajaribu kuwashauri waajiri wetu kama watapendezwa, basi wangefanya jitihada za kimaksudi kwamba dereva wake anapokuwa katika sehemu ya makusanyiko kuwe na nguo maalumu anazivaa kwa ajili ya kujikinga na vimelea vya homa nzima ya COVID, kwa kuwa tahadhari yake inaonekana kwamba vinasambaa kwa njia ya hewa. Kwa kuwa kitu ambacho kinasambaa kwa njia ya hewa, ili uweze kukigadi nacho ni lazima uwe na mavazi maalum, at least kama yale mavazi ambao wanavaa wale wahudumu wa afya pindi wakiwa wanatuhudumia katika hali ya kutupima homa ya corona. Kama makampuni yatapendezwa wakawa wakatupatia seti za mavazi yale, kwa kuwa saizi magari mengi yanatembea bila wasaidizi, basi kila gari ikawa na vazi lile moja unapokuwa sehemu za makusanyiko ya watu, sehemu ya maboda, sehemu ya ugongaji wa pasipoti na sehemu zenye makusanyiko makubwa ya watu kama hivyo, Basi tungekuwa tunavaa yale mavazi katika hali ya kujihami na vimelea vinavyosababishwa na hewa hivi vya COVID-19. Asante sana.
Na je, kuna changamoto gani ambazo mnapitia mnapokuwa maeneo ya boda katika kuvuka na swala zima la COVID-19? Je, huwa kuna changamoto zozote au huwa mnapita tu bila kuulizwa kuhusiana na swala hilo na nje ya mipaka ya Tanzania?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Ukweli namna ulivyo, changamoto zipo nyingi sana. Changamoto zipo nyingi sana, tukianzia hii ya COVID-19. Ukweli namna ulivyo kwamba tunapovuka boda ya Tanzania kwenda upande wa nchi jirani, kwa mfano kwa anayefanya safari za transit kutokea Dar es Salaam, yani bandari ya Salama kwenda Malawi, maana yake itamlazimu avuke boda moja ile ya Kasumulo, na anayefanya transit kutoka Tanzania boda bandari ya Salama kwenda Rwanda atavuka boda moja ya Rusumo, na atakayefanya ziara zake kwenda Uganda atavuka boda ya Mtukula, na yule anayekwenda boda ya Burundi atavuka boda ya Kabanga, atavukia boda ya Kabanga kwa anayekwenda upande wa Burundi, na anayekwenda Kenya atavukia boda ya Nairobi, Horohoro pamoja na Tarakea, inategemea mzigo unakwenda na Kenya sehemu gani. All in all, namna ilivyo kwamba tunafanyiwa vipimo upande wa pili ambao ndio wenyeji wanaotupokea sisi wageni kwa wakati ule, wanafanya vipimo ili wajiridhishe kwamba tuko salama, tusije tukapelekea maambukizi katika nchi zao. Lakini vile vile kinachojitokeza wakati ambao tukiwa tunatoka, watu wa upande wa Tanzania nao pia wanatufanyia vipimo. Wakati tunaingia upande wa nchi zetu, japo tunarudi nyumbani, lakini wanasema huenda mlipokwenda pengine mmepata vimelea vya maambukizi, nasi tunawapima ili tuwapokee mkiwa salama, na mkiwa mna shida basi moja kwa moja tuelekeze kwenye vituo vya afya. Kwa hiyo hayo ndio yanayofanyika kwa hizi nchi za boda moja kuelekea nchi. Lakini ukija katika boda ambayo ya Kasumbalesa ambayo imechangamanwa na nchi nyingi, kwa sababu tukivuka pale kuna wanaopeleka mizigo labda nchi za Kongo, kuna wanaopeleka mizigo Botswana, kuna wanaopeleka mizigo Angola, kuna wanaopeleka mizigo South Africa, kuna wanaopeleka mizigo Namibia. Boda kubwa sana ambayo ina function makusanyiko makubwa ya watu kwa umbali mkubwa ni hiyo boda ambayo kwamba tumeizungumza. Changamoto iliyoko pale kwamba Zambia wanakupokea wewe, ila wanakuuliza kwamba unakwenda wapi, unawaambia kama utakwenda Botswana, Angola, kama unakwenda Namibia au unakwenda DRC, Demokrasi ya Kongo. Wanachokifanya wao wanakupima ile COVID na kukupa certificate ya siku 7, wiki moja. Certificate ile maafa yake inakwenda kufia upande wa kwao Kasumbalesa. Kwa nini nasema inafia upande wa kwao? Unapofika upande wa boda ya Kongo, yani unapovuka No Man's Land kwenda upande wa Kongo, Kasumbalesa hiyo hiyo Kongo wanakataa kutambua certificate ya Zambia kwa kuwa mimi ni transit. Wanataka wanione niko na certificate ya Tanzania ili huduma za upande wa Kongo ziendelezwe kwangu na niwe nimetazama kwamba nilitoka nyumbani na nilithibitishwa kwamba niko mzima. Na wakati mwingine nikiwauliza wale wahudumu wa afya upande wa Kongo, kwa nini mnashindwa kutambua dokumenti ya Zambia ambao kwamba ndio wenyeji walionipokea? Wanasema kwamba Zambia wana watu wao na Tanzania wana watu wao. Tutaiuliza certificate ya Zambia kama tunayempima ni Mzambia kuja kwenye nchi yetu, lakini kwa wewe Mtanzania hatuwezi kuamini kipimo cha Zambia, tunatakiwa tuamini kipimo ambacho umetokamana nacho katika nchi yako. Hii ni changamoto kubwa sana, inatulazimu sisi kuweza kujinunua wenyewe, yani kujikopesha fedha kununua kile kipimo. Sasa hatununui kwamba utatengeneza certificate ya Tanzania, hapana. Utatoa kama $10 au $20 sehemu tu ya rushwa, ili ile pasipoti yako ikagongwe uweze kwenda kufika salama sehemu ambayo stahiki. Kama itashindikana kufanya hivyo, utalazimika umpigie simu bosi wako itumwe $45.
Ili uweze kutengenezewa certificate ya COVID ya Kongo ili uweze kuingia Kongo, kitu ambacho hakipo kwenye makubaliano baina yako na mwajiri wako na kimezuka katika mazingira ya njiani. Kwa hiyo huwa kinaleta ukakasi mkubwa sana. Mpaka sasa ninapozungumza nanyi ndugu watangazaji, madereva wetu wapo kwenye mgomo. Madereva wetu wapo kwenye mgomo, walio kwa upande wa Kongo wamegoma. Kama itakuwa imefika leo, sikufanya mawasiliano vizuri, simu yangu haikuwa nzuri asubuhi, ina maana itakuwa imefika siku ya 4 ya migomo, lakini mpaka jana ilikuwa ni siku ya 3 ya migomo. Gari za transit kutoka Tanzania na kutoka nchi mbalimbali zinakuwa zinashindwa kufanya shughuli zake katika mipaka ya kuingia Kongo kwa sababu tu ya swala la kulipia dola 45.
Pia kumekuwa kuna malalamiko sana, asilimia kubwa ya madereva wamekuwa wakilalamikia kuhusiana kwamba waajiri wamekuwa hawana ushirikiano mzuri na madereva. Je, wewe hili swala unalizungumziaje?
Ndugu mtangazaji, ajira ya Tanzania kwa ujumla wake katika tasnia ya udereva bado ni changamoto. Mimi nimebahatika kufanya kazi makampuni yasiyopungua 4 au 5. Tofauti zipo, lakini ziko tofauti ndogo sana katika tofauti zao. Kwa mfano, kampuni yangu ya kwanza ambayo nimefanya kazi, kampuni ya Lake Oil. Lakini nilipotoka kampuni ya Lake Oil baada ya miaka kadhaa nilikwenda kufanya kazi kampuni ya Overend. Lakini nilipotoka kampuni ya Overend baada ya miaka kadhaa nilikuja nikanunuliwa pale na kampuni moja ya ATN Morogoro. Walikuja kununua tenki pale kama 10 hivi. Overend alikuwa anauza tenki zake za mafuta. Kwa hiyo nilinunuliwa na kiongozi mmoja na bosi mmoja Morogoro, inaitwa kampuni yake ATN. Nikaenda nikafanya kazi pale Morogoro kwa miaka mingi, lakini zile gari baadaye zilikuja zikauzwa, alibadili biashara, vituo vya mafuta akaviacha, lakini ile transit ya gari zake katika upande wa mafuta akabadili biashara, akanunua gari aina ya Hoho, akaanza kuwa na transit mizigo yenye asili ya Rusi Cargo pamoja na container. Alipotoka pale nikahamia kampuni moja inaitwa Ukodi. Kwa hiyo haya ni makampuni ambayo nilihudumu kwa kitambo kirefu sana. Hii miaka 20 ambayo ninakwambia nilizunguka sana kwenye makampuni hayo ambayo nimeyahudumu kwa kitambo kirefu. Kwa hiyo tofauti unazikuta, lakini unazikuta chache sana. Huyu anaweza akawa ametengeneza ratio nzuri ya mshahara, na mshahara wake tunavyozungumza, kama ziko kampuni ambazo zinalipa zaidi ya 300,000 ni chache sana, lakini utakuta inacheza kati ya 200,000 kwenda 300,000, na wengi wanacheza humo. Kwa hiyo anayekupa 200,000 kuna priority fulani atakupa katika usafiri, kwamba anakuruhusu, atakuongezea labda coverage kidogo ya mafuta, unanifahamu vizuri, ili usije kimashaka mashaka. Lakini anayekupa 200,000 300,000, yeye anayekupa 200,000 atakuongezea kidogo coverage ya mafuta ili usitembee kwa shida shida. Yule anayekupa 300,000 anakupunguzia ratio ya mafuta, ili anajua ukifika tu mpaka Morogoro hivi taa inakuwa imekuakia, kwa hiyo itakulazimu kwamba katika ile 300,000 kama ni ya mshahara wako utoe kidogo uongeze mafuta ili gari yake ipate kufika. Hata upande wa marriage zao kuna mtu anayekupa kwamba anakutuma Zambia kwa 600,000, lakini kuna mwingine anakutuma Zambia kwa 400,000. Lakini tofauti yao utakuja kuikuta ndogo sana. Kuna atakaye kuagiza Kongo kwa 800,000 na kuna mwingine atakuagiza Kongo kwa 600,000. Kwa hiyo tofauti yao ukiangalia ni ndogo sana. All in all kwamba bado kama serikali itapendezwa mifumo hii ya mikataba ya ajira ama ajira bora, yani mikataba bora ya ajira kazini, mikataba bora ya ajira kazini wangeipitia, ingekuwa ni support kubwa sana upande wa tasnia ya udereva, kwa sababu dereva ni kiungo muhimu sana. Dereva ni muhimili wa nchi, dereva ni mzalishaji namba moja ndani ya nchi yake. Kwa sababu mimi toka nimeanza kufanya hizo kazi, ndugu mtangazaji, hakuna hata dokumenti moja ambayo nilisoma hivi katika dokumenti zile za malipo ikaonyesha kwamba mwajiri wangu analipwa kwa shilingi. Hapana. Kwa hiyo hebu just imagine miaka 20 na hudumu, lakini waajiri wangu kila document ninapokuwa nimekutana nazo za kusaini zile, unakuta ni dola 20,000, dola 17,000, dola 25,000. Unaona? Hizi tunazungumzia dola, tuzungumzie pesa ya madafu. Kwa hiyo utaona namna gani serikali yetu inaingiza pesa kwenye biashara kubwa ya bandari na usafirishaji, kama katika hizi bandari za mafuta pamoja na bandari za Rusi Cargo au bandari za container. Zote kwa zote ukiangalia document yake ya mzigo inaonyesha Kwamba ni malipo ya dola, sio malipo ya shilingi. Kwa hiyo kama serikali ingependezwa usimamizi huu wa mikataba bora ya wafanyakazi, ingekuwemo ndani yake huduma za afya, yani bima ya afya kwa dereva pamoja na familia iliyomzunguka, mfano mke na watoto wake. Lakini vile vile ingefanya malipo kwa wakati, kwamba at least kila inapofika tarehe 28 mpaka tarehe 30 huyu dereva apate kulipwa mshahara wake. Lakini vile vile ingeweza kutengeneza ukaribu. Leo hii baadhi ya waajiri wafanyakazi wengi hawaonani hata na waajiri wao, lakini wangeweza kutengeneza ukaribu kwamba kila mwezi basi mwajiri anakuja anatoa kama complex kikao cha kuzungumza na madereva ili asikilize kidogo shida zao, kwa sababu nao ni binadamu. Kama mzazi tu kwenye familia, wanawe anaruhusiwa kukaa nao kikao ili kuona tofauti zao, kuona tabia behavior zao. Vipi mwajiri anakuwa anakwepa kukutana na madereva wake kusema jamani, hebu tuone tumehudumu Malawi miezi 6 mfululizo, ile oda inaelekea kukatika, hebu tuone tumepata changamoto gani, na nyinyi mnaona labda tukitengeneza sehemu gani pakawa vizuri, mtazidi kujituma vizuri katika kazi. Hizi ni bashasha ambazo zingekuwa zinajitokeza mara kwa mara. Tayari dereva anamfikishia cream ule mwajiri wake, sio dereva kumfikishia labda HR, na HR na ule mwajiri wake naye pia ni mwajiri wake vile vile. Maanake HR alipwi na serikali, labda tuiombe serikali kama itapendezwa HR awe analipwa na serikali. Kwa hiyo pale akiona labda dereva ana magandamizo yote anafanyiwa, basi HR anakuwa anatoa taarifa serikalini, anaomba idara ya kazi kuja kusimamia yale magandamizo. Lakini kwa sasa tunashukuru kwamba vyama vya wafanyakazi vimeanza kupiga hatua. Tunaona vikao ambavyo wanavyofikia na mtawala za kiserikali, tunaomba wanavyoomba conference nao na watumishi wa serikali wanakuwa sio wazito, wanaitikia wito. Tunashukuru kwamba serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan inaonyesha mbiu za kuelekea tasnia kuifanya kuwa safi, bora na salama. Kwa hiyo tunataraji kutoka kwake Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan tutaweza kushiriki kula keki ya taifa pamoja tukiwa hatuna manunguniko wala hatuna machozi katika vifua vyetu. Kwa hiyo nashukuru sana kwa hilo ndugu mtangazaji.
Sawa sawa, tuje katika mfumo wa uajiri. Pia madereva wengi wamekuwa wanalalamikia mfumo wa ajira kwa madereva, yaani wanasema kwamba hakuna mfumo rasmi wa ajira. Mfumo wao ni kwamba unasogea katika ofisi, bosi anaita watatu au wanne waje, wanaenda ndio wanaajiriwa. Lakini pia nilikutana na baadhi ya watu wakashauri kwamba mabosi wangekuwa wanafika katika vyama vya madereva kwa ajili ya kutafuta madereva huko na sio ule mfumo ambao wanaotumia. Inawezekana kwamba pia ikawa ni sababu ya mabosi kuwakandamiza madereva. Je, wewe hili unalizungumzia vipi?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Hili jambo ambalo limezungumzwa na vinywa vingi katika madereva linaonekana lina tija. Kama nilivyokuambia, tumehudumu ndani ya nchi na tumehudumu nje ya nchi. Mimi kuna kipindi nilifanya kazi Rwanda kwa muda mrefu sana, lakini hivi juzi tunazungumza na wewe nilitokea Nairobi, lakini nilifanya kazi Kongo na Botswana na Beira Msumbiji kwa muda mrefu sana. Yaani naishi nje, ajira zangu nimepatia nje. Kwa picha halisi unaweza kuona kama nimeisaliti nchi yangu hivi. Kwa nini naenda kufanya kazi nje na kwa nini hakuna sehemu yoyote ya pesa ya nguvu yangu ambayo inakuja ndani ya nchi yangu? Nakubali labda kutumikishwa kule, nakopa permit, nalipa vitu vidogo vidogo na nini na nini, naishi kule kwa muda kama huo. Na wako madereva wengi ambao wanaishi katika hali kama hiyo. Ni kwamba wenzetu namna walivyo advance katika masuala haya ya kumhudumu dereva katika tasnia yetu, wao kama sehemu ya Rwanda, dereva anakwenda kuchukuliwa ndani ya chama ambacho cha madereva, na mikataba yote mwajiri na dereva wake inajazwa pale, yani chama kinakuwa ndio kama mwenyekiti na ndio waliobeba dhamana baina ya mwajiri na mwajiriwa, kwa sababu hii kuajiri from nowhere tunatofautiana tabia sana. Nadhani unakumbuka ndugu mtangazaji, hata Mheshimiwa IGP Simon Sirro wakati mwingine huwa anazungumzaga na vijana wake kwamba kama kuna kijana anajiona na matendo kinyume na uaminifu, Yaani anajiona kabisa mimi movement zangu mimi ziko against na jeshi, basi bora akae pembeni atupishe, kwa kuwa tukimbaini kwamba ana tabia za ubadhirifu katika kazi, adhabu yetu kwake itakuwa kubwa sana. Anatoa warning vile kwamba watu ni sio malaika, ni binadamu. Kwa hiyo athari ambayo tajiri anaipata, kwanza mwajiri kuwaokota watu from nowhere, aletewa watatu, aletewa ngapi? Sometimes anaweza akapokea watu dhamana yao ni ndogo. Wako watu wanaweza kwenda wakafanya hujuma wakauza mzigo, sio wote, kwa sababu anaangalia mapokezi yake yaliyofanyiwa pale hayakuhusisha baraza yoyote. Anaambia tukaleta labda barua ya serikali za mitaa, basi uje hapa, bosi anakuita fulani na fulani, mpo ingieni ndani, mpo 10, labda mmeitwa watatu, bwana chukueni funguo hizi, gari zishapakia, nendeni. Na wakati mwingine unapewa gari bandarini kapakia mtu mwingine, wala una dhamana wewe ya ule mzigo. Kwa hiyo madereva ambao sio waaminifu wanaweza wakatumia priority hiyo kuweza kuhujumu ule mzigo na ukaleta madhara ndani ya kampuni. Kwa hiyo tungewashauri waajiri kama watapendezwa, wangetumia vyama vya wafanyakazi kufungia mikataba yao yote ndani ya chama, na hata ikitokea dereva amefanya ubatilifu wa hujuma, basi wa kwanza awe ni mdhamini ambaye ni chama chake, ndio kiweze kusimama kuona yule mtu kama amedisappear, ametoroka mbali na kusikojulikana, na gari ameshaifanyia hujuma, chama ndio kijue kitampata mkoa gani na sehemu gani. Wao wanakuwa wamejitoa katika ile dhamana. Hii ingewapa salama sana na ingekuwa safe sana katika bidhaa zao, lakini naamini kwamba waajiri wanakwepa kwa sababu huku watakutana na mikataba ambayo inatakiwa isainiwe kabla. Tofauti ya ajira ilivyo saa hizi, mimi nikiwa kama dereva hapa nilipo sina kazi, nikaenda kwenye kampuni yoyote nitaambiwa bwana, chukua funguo. Naweza nikapiga hata trip 2 mpaka 3, baadaye naletewa memo kama hii, bwana, umeona hii ndio mkataba wetu wa ajira, kwa hiyo unatakiwa usaini hapa, usaini na hapa, usaini na hapa. Sasa kwa dereva mwingine ambaye ni ana shida ya kazi, amekaa muda mwingi akiwa na shida na familia yake, pale ndio amepata hata kikodi cha nyumba amelipa, hatosema acha niupitie kwa mfumo wa sheria au nimuombe msaada mwanasheria anipe ufumbuzi kwamba je, mswada huu wa mkataba huu hauna ugandamizi zaidi kwangu. Yeye atakuta umeongeza 180,000, tukitoa kodi za NSSF na nini inabaki 140,000, lakini mtu anasaini. Lakini wewe unaweza kukuta umeandikwa labda hapa ukipasua booster utalipishwa, ukiunguza bearing utalipishwa, ukipasua tairi imekula upande utalipishwa. Vyote hivyo lakini ni vitu hatarishi kwa sababu unatembea barabarani, ndio kwenye wajibu unapotekeleza majukumu yako ya kikazi. Imetokea barabarani ilipata ajali gari ya bia, chupa zimekaa lafli lafli, kwa hiyo ile simusi imeondoka, unapasua tairi hapo, ulisaini utalipishwa. Ukirudi mtu wa tairi anakuambia mtumieni tairi, andikeni namba, akirudi atafanyaje? Tairi karibuni 600,000, mshahara wako 140,000. Hebu niambie utakatwa 600,000 mara miezi mingapi? Kwa hiyo waajiri wanaogopa kupitia kwenye vyama kwa sababu kuna makandokando ambayo wako nayo, yani hawako perfect kwenye mifumo ya mikataba yao baina yao na wale ambao kwamba wanawaajiri. Na nadhani ndugu mtangazaji, hili lingitengenezwa uzuri, basi haya malalamiko na vilio vingi hata kwa Mheshimiwa Rais yangepungua, kwa sababu dereva amekuwa tegemezi. Kama vile juzi ametangaza mkurugenzi wa bandari kwamba ndani ya mwezi mmoja ametengeneza bilioni something. Sasa unaona kabisa kwamba dereva akitumika vizuri kutumia bandari ndani ya mwezi mmoja anatengeneza hizo bilioni kadhaa. Je, akitumika miezi 12 mara times hizo, taifa limeshatoka katika sehemu ya poor life na kwenda katika sehemu ya rich au loyal life. Kwa hiyo waliokuwa wanakula mlo mmoja kwa siku wanaweza wakajikuta wanapata milo mitatu kutumia uti wa mgongo wa barabara pamoja na bandari. Kwa hiyo natoa ushauri mkubwa sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ajaribu kutazama zile wizara zake ambazo zinadili na mifumo hii ya tasnia ya udereva, hususan Truckerman na makampuni mengine yako, makampuni ya tours na makampuni mengine mbalimbali, aweze kututumia vyema sisi ili tuweze kutengeneza uzuri uchumi wetu, nasi tuweze kupata natija katika tasnia ya udereva, sio sasa tulivyo. Ndugu mtangazaji, na kuwapia kwa Mungu, madereva wengi sana wanaishi maisha ya daraja la tano, yaani kwa shida, wanashindwa kusomesha watoto, wanapanga nyumba. Mimi nilibahatika kujenga nyumba hapa katika eneo la Mbezi, hapa Mbezi kwa Yusufu. Ile nyumba nilivunjiwa kwa upanuzi wa barabara, ilivunjiwa kwa upanuzi. Tena nadhani barabara ile ni athiri ni ya Kituo kipya cha mabasi barabara ya ndani, ile ndio ilipita mpaka nyumbani kwangu. Kwa hiyo athari ile iliniathiri pakubwa sana, lakini mpaka leo ninavyokuambia namiliki kiwanja hata tofali moja sijaweka. Kwa nini? Kwa sababu mfumo wa kazi ulivyo haupo katika position nzuri ya kusema nitapata kazi sehemu mkataba wake ni mzuri, mileage yake imetazama kwa kilomita imejitosheleza vizuri, ina overstay nzuri, naweza kuigawa vizuri baina yangu na familia zangu ambazo zimenizunguka. Wengine wazazi wanaweza kawa watu wazima wanatumia dozi za sukari, wewe dereva unakuwa ndio kichwa. Ndugu zako wamekufa, labda dadako, kakako amekuachia mayatima, unawasomesha, wewe ndio kichwa. Alafu nyumba umepanga, uwezo wa kufikiria kujenga, hata kama utaajiriwa miaka mitatu minne, huwezi kujenga. Kwa hiyo ikitazama vizuri tasnia hii ya udereva, naamini kabisa inaweza ikapiga hatua kubwa na sisi tukafika mbali kuliko tasnia zote ambazo Mheshimiwa Rais amezimanage katika management zake. Nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Sawa sawa. Pia kumekuwa kuna, yaani tuje katika swala zima la barabarani, kumekuwa kuna malalamiko kadhaa kuhusiana na madereva ambao wamekuwa wakikiuka sheria kimakusudi. Wanakiuka sheria kimakusudi wakijua kabisa kwamba hapa nakiuka sheria. Je, hili unalizungumziaje?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Niseme kwamba kitaalamu watafiti wa kiakili wanasema binadamu wote tuna kichaa. Yaani binadamu wote tuna vichaa katika vichwa vyetu. Tofauti yake kuna yule ambaye kichaa chake kikiwa kiko hai hakiwezi kushuka, ndio anaingia kwenye majaa ya taka, anakula mikate iliyotupwa majalalani, anatembea uchi na kadha wa kadha. Yule sasa kichaa chake kimevuka tempa, hakiwezi kushuka. Lakini asilimia wengi kuna vichaa vinapanda na kushuka, ndio maana kuna mabadiliko kwamba muda fulani unamkuta mtu amekasirika sana, muda fulani unamkuta yuko normal, mnazungumza pamoja, mnacheka, mnafurahi, maisha yanafanyaje? Yanakwenda. Kwa hiyo nizungumze tu kwamba baadhi ya madereva, sio wote, wana shida katika vichwa vyao, na miongoni mwa shida ambazo zinapatikana katika vichwa vyao ni ile kutaka kufanya ushindani au kutaka kutengeneza umaarufu au kutaka kutengeneza kuonekana kwamba wenzake anaotumia nao barabara si lolote katika maarifa, yeye ndio mwenye maarifa zaidi barabarani. Kwa hiyo unakuta kwa nidhamu ile kwamba kichaa chake kinakuwa hakiko normal, kinakuwa kime over normal. Hawezi kuangalia damu ya watu waliowabeba au thamani ya mzigo aliobeba. Yeye ndio unaweza ukamkuta anapiga overtake mahala ambapo sipo, anashuka down kwa spidi anayotaka yeye. Gari ile ni gari na gari inatumia shoes zile na lining brake zake, asili yake ni mashudu. Kwa hiyo mashudu unapokuwa uliyatumia sana huko nyuma, lazima yaungue, yakiungua yanatengeneza kuteleza. Kwa hiyo unapo apply foot brake, foot brake inakusaidia ile stop engine, lakini brake zikiwa zina apply kwenda kukamata drum, unakuta kwamba mashudu yameshaungua, zinateleza, yani zina slip tu. Kitendo cha kuslip ina maana ile tairi haifanyaje? Haishiki tena, haiwezi kupatikana ile resistor, yani kuipunguzia kasi axle na mwendo wake. End of the day yanakuja kusababisha ajali kubwa ambayo isiyoweza kuzuilika bila sababu, kwa sababu ya kudharau miteremko mikali, kwa sababu ya kudharau kona kali, kwa sababu ya kudharau trafiki zile ambazo zilizowekwa na wanausalama ambazo hazihami, kwa sababu zile zebra ni sehemu ya trafiki, vibao vya 50 na 80 ni sehemu ya trafiki. Mimi ndugu mtangazaji, na mwaka wa 20 katika kuhudumu na nimehudumu nchi hizo ambazo nimekutajia zote, kwa sababu pasipoti za vitabu mimi sasa hivi ambao naitumia ni kitabu cha 3. Na nakumbuka zile pasipoti zina peji zaidi ya 80. Kwa hiyo ninavyokuambia vitabu vitatu, maana yake viwili nimeshavitumia na ninavyo ndani. Tukitaka kesho nikuletee kama evidence nitakuletea katika nchi ambazo nilizoishi na nilizokuwa nikihudumu. Na sasa zimetoka hizi mpya pia niko nayo na yenyewe ishakuwa katikati. Kuona jinsi gani na hudumu, lakini katika huduma yote hiyo sikuwahi kugonga wala kupiga pasi, wala sikuwahi kugongwa wala kupigwa pasi. Sijui kama utakuwa umenielewa vizuri. Na wala sina kesi ya kiusalama hata moja ambayo nimeandikiwa. Ukigugu kwenye system utaipata kwamba ana kesi ya kiusalama, aliwahi kugonga gari labda Mbeya alafu akakimbia au akakamatwa 1 2 3 akalipishwa. Sikuingia katika mikono hiyo, kwa tahadhari kubwa ambayo naifanya nikiwa barabarani, kuona kwamba dereva ni mimi peke yangu, wenzangu wote vichaa.
Kwa maana naendesha udereva mahiri, udereva wa kujihami. Hii nimeifanya kabla sijaingia chuo, lakini hata nilipoingia chuo, kwa sababu nilisoma Kihonda miezi 6 ile, nimesoma vizuri field, nikawa nafanyia Saab Scania, alafu nikasoma Volvo katika chuo chao kile Next, nimesoma pale. Kwa maana hiyo katika haya magari ninapokuwa na ya drive, maana yake najua kwamba hii gari inatakaje. Kwa hiyo kutokamana na kuheshimu gari, kutokamana na tabia zake, na kuheshimu barabara kutokamana na mifumo ya kiusalama, kuzingatia kwamba hii sheria ya onyo, hii sheria ya amri, hii sheria ya elekezi, kwa kuzingatia haya sikuwahi kupata matatizo hata mara moja, nikiwa ndani ya nchi hata nikiwa nje ya nchi. Mfano Rwanda ilikuwa spidi mwisho 40, ukifika 45 unakamata. Rwanda ilikuwa hivyo. Sikuwahi mimi kupata matatizo Rwanda, lakini Rwanda walikuwa wanapiga tochi mpaka usiku. Ndio mwingine ikifika saa 12 tu anaona anajiachia, lakini tayari Rwanda tochi zinamsoma. Na hata juzi hapa imetokea shida, kuna tochi zimepandwa barabarani Rwanda, madereva walikuwa wanajiachia spidi, kumbe zinaandika. Kwa hiyo wanakuja kupiga mahesabu, gari moja inadaiwa 800,000, gari moja inadaiwa laki ngapi. Baadhi ya makampuni wamelipa, akiwepo tajiri mmoja Bin Krebo, gari zake zimelipizwa, kina Jafu, kina Faraji, gari zake zimelipizwa ili ziweze kutoka kule zikiwa salama. Kwa hiyo kuna ushauri mkubwa ambao naruhusika kisheria kuwapa madereva wenzangu. Wa kwanza kabisa, kuifanya gari sehemu ya ofisi yetu. Yaani gari kama hivi palivyokuwa hapa kwako ndugu mtangazaji, ni ofisi yako ambayo unajua mfumo mzima wa management ya familia yako unaanzia hapa, kwamba utakula, utapata nauli, utalipa kodi ya nyumba, utasomesha wanao, utalisha familia yako, ni hapa. Ina maana ukipatumia ndivyo sivyo, utaondosha baraka ya kile unachokitafuta dhidi ya familia yako, kwa sababu utasababisha majanga. Watu labda wataitukana serikali, utahusishwa, kwa nini umehoji watu wametukana serikali, mfano vitu kama hivyo. Kwa hiyo kumwonya dereva ya kwanza atambue kwamba ile ndio sehemu ya riziki zake, ndio ofisi yake ya riziki zake, maisha yake na familia yake iko pale. Kwa hiyo aiendee kwa utaratibu mzuri. Kwa nini? Ikigongwa ikavunja kitu kikubwa, tajiri anaweza akasema sawa, atalipa ile faini, atakwambia gari niingizie gereji hapo, wewe nenda kacheze na wanao. Hili tayari ni tatizo. Unapoambiwa ukacheze na wanao, manake mfumo wa maisha kwako umeishi. Utakapokwenda kampuni nyingine, wakiomba rekodi zako, wakiambiwa bwana alivunja gari, akapasua limu, akavunja taa, akavunja vitu kama hivi, tayari huwezi kupata kazi pale ambako umeapply. Ajali zingine unaziangalia hazina kichwa wala miguu. Upande wa Zambia pale nimeshuhudia ajali zaidi ya 3, watu innocent, basi inapiga nao watu 40, basi inabeba watu 55 nao watu 40, maana yake imebakisha watu 15 ambao majeruhi vibaya. Unaangalia damu za watu zilivyosambaa, unamwangalia dereva namna alivyo, unakuja kumtafasiri dereva, pengine usiku mzima hakulala, alikuwa anafanya mambo ya kustarehesha mwili wake na wanawake pengine, ili hali anajua saa 11 ndio atakayeamka na basi ifike wapi? Tunduma. Hebu niambie brother, anapokuwa amekesha kufanya lile jambo, akili inatumika, anataka afanye mambo makubwa, anaonekana yeye super power champion. Asubuhi anastart gari, anataka aitoe gari labda Lusaka ailete tu, ailete na Konde mpaka itoboe. Njiani atakuwa yuko vizuri kweli katika hali ya kuona, sababu akili inakuwa imechoka. Kwa hiyo ni rahisi kufanya mahesabu ambayo yasiweza kuzaa matunda, na mahesabu yasipozaa matunda maana yake yanazaa ajali. Kwa hiyo ajali na vifo na vilema vinakuwa vingi, na hiyo iko ndani ya nchi, iko na nje ya nchi. Kwa hiyo madereva tusipojirekebisha katika maeneo haya, kwa kweli tutapiga na matime sana. Waswahili wana maneno wanasema kwamba ukithaminiwa basi nawe jithamini, ukithaminiwa basi nawe jithamini, na ukijithamini nawe utathaminiwa. Kwa hiyo sisi nafikia stage tunadhaminiwa, unapewa chombo cha milioni 600 kama ni basi Marco Polo mpaka milioni 900 inafika kwa sababu inauzwa kwa dola. Lakini unafanya ajali Chalinze kilomita 100. Bora ufanyie ajali labda Singida, ushatembea sana kilomita 700, at least akili ifanyaje? Imechoka. Lakini unafanya ajali Chalinze. Lakini sikwambii kuna dereva wa lori kalala Twiga Hoteli. Kalala Twiga Hoteli. Anaingia barabara kubwa tu. Kuna lori ambayo inatoka Morogoro inakwenda Dar es Salaam. Yeye dereva lori anaingia barabara kubwa, hapo hapo anafanya ajali.
Hebu fikiria akatoka parking anaingia njia kubwa hivi, hapo hapo anapigwa, anatupwa nje ya barabara na mwenzie aliyokuwa anatumia one way. Maana yake kaingia barabarani gari alikuwa aoni. Kwa nini aoni? Ile ametoka kulala. Maana yake hajalala. Sijui kama umenielewa vizuri. Alikuwa na kazi nyingine anazifanya, kwa hiyo hajalala. Na anaitoa gari kwa sababu anajua ikifika saa 1 nitaulizwa kwa nini mpaka sasa nimepaki hapa. Anaingia barabarani ikiwa kwensi za kichwa chake zile ziko low sana, haziwezi kujumlisha na kutoa kwa wakati ili usalama upatikane. Kwa hiyo anasababisha ajali wakati kalala hapa, anavunja mali ya tajiri hapa hapa, anaingia njia kubwa, anavunja mali. Kama ingekuwa nimebeba kimiminika kiwakacho kama petroli, ina maana tayari ingewaka moto, ingefunga barabara, mabasi kutoka Dar es Salaam yasingefanya safari zao, kipande kikubwa cha lami kingeungua. Bahati tukakuta ajali siku ile imetokea, mimi naiona kwa macho yangu imetokea ajali, tenki ilikuwa ni ya diesel. Sasa pasi na kujirekebisha wenyewe na kuthamini dhamana ambayo kwamba tumepewa na waajiri wetu na dhamana kubwa ambayo tumepewa na nchi, kwa sababu leseni sio mali yetu kisheria, ni mali ya serikali. Ndio maana inafikia stage wanaruhusiwa kukunyang'anya. Kwa hiyo mimi ushauri wangu ni kuwashauri madereva wenzangu tujitahidi kuwa wapole, kwa sababu hii ndio sehemu ya riziki zetu. Kama ni dereva wa basi nitakwenda Mwanza na kesho nitageuka nitarudi wapi? Dar es Salaam. Kwa hiyo ninapofanya over speed lafu za kupitiliza, nikienda Mwanza sirudi tena? Jibu hapana. Nitakwenda Kongo, and end of the day nitarudi wapi? Dar es Salaam. Kwa hiyo ninapofanya lafu kupitiliza nikienda kule nitakuwa sirudi. Kwa hiyo tuondoe hizi hali za uharaka, tujitahidi kujitambua na kuheshimu riziki zetu. Kwanza kuheshimu riziki yenyewe. Utakapoheshimu riziki, maana yake utaheshimu kile kipando, utamheshimu mwajiri wako, utaheshimu serikali yako na utaheshimu unaoshirikiana nao barabara. Na hapo tukifanya hivyo tutakuwa salama zaidi kuliko tulivyo sasa. Tukubali kubadilika, ndugu mtangazaji, ndio nasaha zangu kwa madereva wenzangu ili tuweze kuishi milele. Amina.
Asante sana Bwana Sharifu kwa nasaha zako, na naamini madereva ambao wanakutazama kwa muda huu wamesikia na kuelewa na watalifanyia kazi hilo swala. Ndugu mtazamaji, tulikuwa studio mimi pamoja na Bwana Sharifu ambaye ni moja kati ya madereva wakongwe na madereva ambao walianza kazi ya udereva wakiwa bado vijana wadogo. Nashukuru kwa kunitazama muda wote na usikose vipindi vijavyo. Twende pamoja, usisahau kulike na kusubscribe channel yetu ili kuweza kupata habari na updates zote ambazo zitafuata mbele. Asante.